Wa shule, hongera sana. Hongera sana pamoja na walimu wote wa shule ya sekondari ya Chuno. Kwa kweli katika madarasa yote 21, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo yamejenga shule, kila mkuu wa shule aje aige mfano wa Chuno. Kwanza kwa muonekano wa ujenzi wake, tunasema ukipata madarasa mawili, sehemu ya kutokea wanatembea kwa miguu, kwa maana watu ambao ni sio wenye mahitaji maalum, lakini kuna ngazi kama mnavyoona, kuna sehemu ya ngazi, kuna sehemu ya kawaida. Lakini cha pili, madawati yalivyojengwa yamejenga kwa utaratibu ambao mwongozo ambao nilikuwa naupitia kwenye makaratasi haya unaelekeza. Kila dawati lazima iwe na sehemu ya kuweka madaftari kwa mwanafunzi. Lakini madirisha yamewekwa vizuri, rangi imepakwa vizuri, kwa kweli mmefanya kazi kubwa na nikupongeze mwalimu kwa kazi kubwa. Lakini pili, nimeona nyaraka nilikuwa napitia na wajumbe wa kamati watapitia. Kila nyaraka nilikuwa nailinganisha. Hii ni kamati ya ujenzi tarehe 25 walikaa kikao. Kamati ya manunuzi wakakaa kwa ajili ya manunuzi. Kamati ya mapokezi kuna muhtasari wa mapokezi. Kwa kila kamati nyaraka ziko vizuri na unaziona hapo. Na zote sio photocopy, ni original. Hongereni sana. Huu ndio utekelezaji wa ujenzi wa miradi ambayo inahusisha wananchi.
Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yake. Baada ya kuzunguka katika madarasa mengine katika manispaa yetu ya Mtwara Mikindani, alivyofika Chuno amepongeza kwa kishindo baada ya kuona katika manispaa hii Chuno tumefanya vizuri kwa upande wa jengo pamoja na madawati na viti. Nashukuru sana sana sana.
Napenda kutumia fursa hii kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuja kutuzindua au kupokea madarasa. Ninashukuru sana na ninashukuru vile vile walimu wangu kwa sababu kazi hii sijaifanya peke yangu. Ni mimi pamoja na kamati zangu zote tatu na walimu wote walikuwa wanashiriki, na ndio maana kazi tunaiona kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile kuahidi kwamba madarasa tutayatunza pindi pale kidato cha kwanza atakapokuja mwezi wa kwanza, tutahakikisha kwamba tunayatunza kama yanavyoonekana sasa hivi.